Mtoto alitakuwa kufa juzi na Mungu akazuia, na hivi niko naongea na wewe, alikuwa anabakiza siku 5 tu za kuishi duniani, maana walitoa hiyo sadaka ikafeli kumchukua. Na hivi niko naongea, jana usiku, yani usiku wa kuamkia leo, wako watu saba wamekaa kikao, unanielewa vizuri, na wametoa sadaka kuzimu, wanamtaka huyu mtoto. Aliwahi kukwambia anaota nini? Eh?
Hapana.
Wewe unaotaka nini ukilala?
Mara nyingi kama naanguka, saa nyingine ndoto ambazo zinanirudia ni kwamba niko kwenye jengo fulani limefungwa, kama ni shule sio shule lakini yote yalitokea baada ya ajali kukosa kufa. Maana za mara nyingi nimeepuka kufa. Kama mara ya kwanza nilipata ajali, gari ilipinduka, nilikuwa ni mimi na baba mdogo wangu, ilishindikana.
Mara ya pili?
Mara ya pili nilikuwa hospitali, then kwa ninavyokumbuka, maana huwa napata matatizo ya mwili kutetemeka, alafu mwili mzima unakosa ganzi, nashindwa kuhema, nashindwa kuhema.
Unashika ganzi. Na juzi nini kilikutokea? Juzi kushinda jana.
Juzi Juzi kushinda jana ni kwamba tu mwili uliisha nguvu ghafla, alafu maji nahisi, yani maji kichwani yanatiririka.
Unahisi maji yanatiririka kichwani?
Eh, maji yanatiririka kichwani, ndo nilichotolewa shule, maana mimi ni form 4 kwa kumalizia.
Unaelewa sasa haya mambo? Alitakuwa mzee apokee msiba, Mungu akaingilia kati. Na hivi niko naongea, tayari wametoa sadaka usiku wa leo nyingine, wanamtaka huyu mtoto. Naona damu ya ng'ombe wawili wanamwagika, damu ya kondoo mbili, damu ya mbuzi mbili. Wameitoa usiku wa kuamkia leo. Anabakiza siku ya, yani usiku wa leo, usiku wa kesho, usiku wa kesho kutwa, usiku unaofuata, usiku unaofuata. Itakuwa tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi? 18, 19, 20, 21, 22. Ndio maana yuko muoga. Tunasikia roho ya hofu ndani yako.
Yaani hofu, yaani sina hofu ila napata tu, yaani kwa mfano hapa unavyoniona. Yaani mwili wangu sihisi kitu.
Huhisi kitu chochote.
Sihisi kitu chochote. Yaani
Sasa mtu ambaye hahisi kitu chochote, mwili umeshika ganzi, ni nani huyo? Eh? Si marehemu huyo. Wamejaa tu sauti. Nataka tumtoe kwenye hiyo jeneza iliyomfunga.
Amen.
Mzee, nilikuona wapi? Mbona kama nakufahamu? Nakufananisha na nani?
Hapana mtumishi, nilitaka tu niongezee kuhusu kijana alivyokuwa anaeleza. Kama utaniruhusu.
Nakuruhusu.
Huyu kijana unayemwona ni form 4. Lakini toka akiwa form 4 mpaka sasa hivi amesoma siku 30 peke yake. Siku zote yani mtu akizimia asubuhi anazimia masaa kama 10, 12. Na akipata fahamu anakueleza kila kitu kilichokuwepo pale. Kwa mpaka sasa hivi walimu wameshakata tamaa kwamba hawezi kufanya mtihani wa aina yoyote. Na tarehe 15 mwezi ujao ndio anafanya mtihani. Mpaka sasa hivi walimu mwambia kaa naye ndio chumbani. Kwa hiyo niko naye kwa staili hiyo. Lakini namshukuru Mungu. Mimi nilikuwa naenda kazini jana, lakini kuna mtu akanisihi leo tuende kwa mtumishi. Kwa hiyo nimekuja hapa kabisa nikiamini, na nimetoka tu nyumbani nikasema leo kuna uponyaji wa mtoto. Hicho ndicho nilichokiamini. Kwa hiyo muda wote nilikuwa nikisubiri tu kwamba ulivyokuwa unaona una tabiri hapa tu nikwambie, hata yule kijana ambaye ulisema kwamba umemuona na atakuwa na utajiri, mtoto wangu yule, mtoto wangu wa kwanza. Ndio, ni mwanafunzi yule anasoma chuo cha Moshi. Yule ndio kijana wangu wa kwanza. Lakini namshukuru Mungu vile vile kwa kupata nafasi hii ambayo kwangu nilikuwa naona ni adimu sana, sikujua kama unaweza kumuona mtoto wako. Kiukweli nimeshindwa.
Nimeenda kwa specialist wote waliojulikana Tanzania. Huyu mtoto ameambiwa apate mtaalamu anaitwa neurologist, yaani mtaalamu wa kichwa tu. Huyu daktari ni mmoja tu yuko Dar es Salaam. Nimeenda kule, ana vidonge 7 hapo unavyomuona, ana vidonge 7 kwa siku, vidonge 7 kwa siku, na shuleni hakuna chakula. Kwa hiyo ni mtu wa kuzimia tu. Hayo ni pesa tu nikujulisha. Nashukuru Mungu kwa yote, kwa kufika mbele ya madhabahu hii. Asante sana.
Mwakupatia ongea.
Umeniuliza kuhusu ndoto, si ndio? Yaani ndoto mara nyingi ambayo naiota, ambayo nakumbuka ni kuwa naanguka kutoka sehemu ambayo sijui na napanda ngazi sehemu ambayo sijui.
Hasa
Alafu cha pili, niko kwenye jengo ambalo limefungwa, tuseme kama shule, kama yani siwezi elezea ni sehemu gani. Ila ndoto niliyoota juzi ndo nimeikumbuka sasa hivi.
Sawa, mimi nimeshakuelewa kwa sababu
Kulikuwa kuna mbwa, nimetoka sehemu, wakatokea mbwa watatu, wakanivamia, wakaning'ata ubavuni, wakafanikiwa kunimaliza, lakini katika dakika ya mwisho kabisa ile kama ndo nakaribia kukata roho, kilitokea kitu, sikumbuki kilitokea kitu gani, nikamkanyaga mbwa mmoja, wakafa wote.
Unaelewa sasa? Mzee, unanielewa kwamba hiyo siku ilikuwa ni siku yake ya kufa? Eh? Nilikwambia Mungu aliingilia nini? Ndio hicho kitu kilichotokea. Vinginevyo ungepokea maiti. Lakini asifiwe Yesu. Maana hiyo tarehe 15 atafanya mtihani. Atafaulu. Nakwambia ukweli kama Mungu aishivyo. Atapokelewa shule, atafanya mtihani hiyo tarehe 15. Na atafaulu. Huyu tu unamwona hapa. Huyu mtoto ana akili. Na hiyo ndio tatizo. Kuna falme mbili zinamtaka. Unanielewa Kiswahili? Unisikilize vizuri sana, maana watu wengi nikiwaambiaga hapa vitu wanahisi kama ni masiara. Mimi siko kwenye masiara, niko kazini. Na Mungu anapokupa direction, ukiifuata utapona. Usipoifuata unapotea. Huyu hapa Freemason anamtaka. Sababu ni akili. Unaelewa vizuri? Wanaomfuata wa pili ni Illuminati.
Ndio mtumishi.
Unajua Illuminati?
Hapana mtumishi.
Utaijua leo. Illuminati ni ufalme. Kuzimu inafanya kazi na falme hizi tatu kubwa. Sawa? Kuna Freemason, kuna Dragon na kuna Illuminati. Sasa huyu yuko na macho ya kinabii. Sasa Illuminati wanataka macho yake. Na macho yake ni funguo kuzimu. Kama ilivyo funguo ya kufungua wengine duniani, ni funguo kuzimu. Maana huyu akiwa sawa, akikuangalia tu hivi anaweza kukuambia baba, fanya kazi hii na hii usifanye. Huyu. Sasa Illuminati wanataka macho yake. Ndio maana wamemfungia kwenye hilo gereza. Sasa nataka tumkomboe leo. Lakini hao hawajaja tu, kuna mtu. Kuna nini? Kuna mtu anayehusika na yuko shuleni. Sasa siwezi kuambia ni nani. Maana Mungu hajanipa jina. Ila wako watu hao wawili. Mmoja ni mwalimu na mwingine ni mwanafunzi. Na huyo akikaa vizuri baadaye atakumbuka, atakwambia. Na fulani ananitokeaga kwenye ndoto, fulani ananitokeaga kwenye ndoto. Ama kuna vitu aliwahi kuambiwa ambavyo havieleweki. Unanielewa? Lakini hayo yote si shida kuwajua. Shida ni atoke walikomweka na atatoka. Unasikia mwanangu? Wewe utakuwa mhubiri.
Ndio.
Utakuwa nani?
Mhubiri.
Lakini wewe utakuwa engineer, lakini sijui ni engineer wa nini. Namuombea sasa hivi and then utamleta kesho nikupe dozi kamili ya ufungulivu. Sawa? Maana lazima atumie maji ya upako na ni lazima na wewe ujisacrifice, utoe sadaka.
Sawa mtumishi. Sawa mtumishi.
Unaelewa vizuri?
Ndio mtumishi.
Komboa. Huyo atasoma vizuri sana. Ninamtoa huyu kijana Kwenye maagano yote ya kuzimu, katika jina la Yesu navunja mikataba yote ya mapepo. Kuanzia leo ninaondoa mawakala wote wa kimashetani. Kila mtu rusha fire huko, sema moto! Hey, sema moto! Ongeza, ongeza, ongeza! Sema tena, sema tena, mara ya mwisho. Kuanzia leo ninapasua hiyo milango, napasua hiyo nyumba katika jina la Yesu, napasua hiyo kaburi, napasua hiyo jeneza. In Jesus name, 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 in Jesus name. Ninamkarabati huyu mtoto, ninamkarabati huyu kijana, ninakarabati mwili wake, ninasafisha mwili wake kwa damu ya Yesu. Ganzi zote, mamlaka zote za kuzimu ninazivunja. Kila mikataba aliyoisaini kwenye ndoto bila kujua, ninairarua sahihi katika jina la Yesu, na macho yake nayakomboa. Kuanzia leo ninatangaza huyu mtoto ataishi maisha ya kitajiri, atasoma na kufaulu, anaenda kufanya mtihani. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Hakuna homa, hakuna magonjwa itakaa kwenye mwili wake tena katika jina la Yesu. Hataishi kwa dawa, na hizo dawa ambazo zimegeuka kuwa sumu kwenye mwili wake, ninaondoa hiyo sumu yote ya madawa ndani yake katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. You are free. Na cancel tarehe ya kifo, tarehe 22 hautakufa katika jina la Yesu. Utaishi maisha ya furaha, na tarehe 15 ukafanya mtihani, ukashike, ukapata division 1 kwa jina la Yesu. Mungu aliye wa kweli akurudishie miaka yako na miezi yako ambayo hujaisoma katika jina la Yesu Kristo. Amen. Njoo nikumbatie mimi. Nikumbatie mimi. Tangu leo Mungu ninayemtumikia aliyeziumba mbingu na nchi, aliyenipaka mafuta kumtumikia, atakuwa Mungu wako, atakuvusha na vikwazo vyote kwa jina la Yesu. Amen. Unasikiaje sasa?
Vizuri tu.
Bado unasikia ganzi?
Hapana.
Ni bado hujielewi kama ulivyokuwa unajielewa mwanzo?
Najielewa.
Una nguvu kabisa.
Ndio. Ndio.
Unaweza kukimbia?
Eh.
Pisha njia. Wewe sogea hivi. Ah, hapa njia ndogo. Pisha njia hivi. Hapo hivi msogee kidogo hivi. Hapo kwa mtoto. Sogeza kiti kidogo. Unamwona yule jamaa anaweka mkono nyuma ya mgongo. Nenda kamkumbatie, miguuni okoe. Kimbia miguuni okoe. Angalia watu hawajui kushangilia muujiza. Haya, rudi, kimbia, njoo. Pause kidogo. Unasikiaje? Eh?
Vizuri.
Ah, mzee njoo uchukue mtoto wako sasa. Njoo, njoo nikukabidhi vizuri. Shika, shika mkono. Kuanzia leo hautazika mtoto huyu.
Amen.
Huyu mtoto atakuzika katika uzee kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.